Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim, wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk. Qala adhabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay' fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alayhim. Falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Jana tulifika kwenye aya nambari 155 ambayo inazungumzia kadhia ya Nabii Musa kuchagua watu 70 katika kabila 12 za wana wa Israeli waende pamoja naye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kwa lililotokea. Lakini hao 70 wateule walipofika huko wakakorofisha, wakapigwa na mtihani. Nabii Musa akaomba sana na wale wasamehewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa baada ya kuomba. Kwa hiyo leo tunaondokea katika aya 156, ni sehemu ya maombi aliomba Nabii Musa alayhi salam. Jana tuliishia kaomba in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Allah, hili lililotokea ni katika mitihani yako. Unapofanya mitihani yako unampotosha unayemtaka na unamuongoa unayemtaka. Yaani Allah akileta mitihani, wengine hupasi, wengine hufeli. In hiya illa fitnatuka, halikuwa tukio hili isipokuwa ni mtihani wako Allah. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha, kupitia mitihani yako unampotoa unayemtaka na unamuongoa unayemtaka. Anta waliyuna, wewe Allah ndiye msimamizi na mtawaliaji wa mambo yetu.
Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora katika wenye kusamehe. Kwa hiyo kaomba Nabii Musa msamaha kwa tukio lililotokea kule. Akaendelea kuomba, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan, tunakuomba Allah utupe mazuri katika dunia hii tulipo, wa fil akhira, na akhira pia utupe mazuri. Inna udna ilaik, sisi tumeongoka, tunafuata utaratibu wako, tunaelekea kwako. Baada ya maombi haya ya Nabii Musa, Allah akasema kumjibu, qala, kasema Allah, adhabi, adhabu zangu mimi, usibu bihi man ashau, humfikishia ninayemtaka. Yani katika waja wangu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Kwa yoyote nitakayeona anastahiki kuadhibiwa, ninamwadhibu na hakuna wa kumwombea. Wa rahmati, lakini mimi rehma zangu, wasi'at kulla shay, zimekienea kila kitu katika ulimwengu. Hata huyo aliyeudhi akitaka anaweza kupata rehema ya Allah, atubu, aombe msamaha, ajirekebishe kweli. Kwa hiyo rehema za Allah zimekienea kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu, kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vyote vilivyopo ardhini, akaweka alivyoviweka baina ya mbingu na ardhi. Baada ya kukamilisha kuumba kila kitu, kataba ala nafsihi fi kitabin wa huwa mawdu'un inda, Allah mwenyewe kajiwekea mkataba, kajiwekea katiba kwenye kitabu ambacho anacho mwenyewe, iko kwenye Lauhul Mahfudh, kajiandikia ye Allah. Alichojiandikia akasema, inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika ya rehema zangu siku zote zinashinda ghadhabu zangu. Yani Allah anafanyiwa mambo anakasirika, lakini pamoja na kukasirika, rehema zake ziko mbele zaidi ya ghadhabu zake. Kwa hiyo hapa kamwambia, mimi adhabu zangu humwadhibu ninayetaka kumwadhibu, kwa sababu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Lakini pamoja na kwamba ninaadhibu, rehema zangu zimekienea kila kitu, kuonyesha rehema zake ni kubwa kuliko ghadhabu zake. Kusamehe kakuweka mbele kuliko kumtia mtu katika adhabu. Anayetaka anatumia hizo fursa, lakini kuna wengine hawataki kuzitumia hizo fursa, wanatengeneza mazingira kwamba waadhibiwe. Kwa hiyo anayestahiki kuadhibiwa, Allah hatosikiliza maombezi ya mwingine. Kama ni maombi aombe mwenyewe, ajirekebishe. Qala, kasema Allah kumjibu Musa mtume wake, adhabi usibu bihi man ashau, adhabu zangu humfikishia ninayemtaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimekienea kila kitu ulimwenguni. Fasaaktubuha, nitaziandika hizo rehema zangu, yani nitawaandikia hizo rehema zangu, bimaana watakaorehemewa katika watu wake Musa, wana wa Israeli, ni watu wenye sifa na vigezo ambavyo wanastahiki wasamehewe au warehemewe. Fasaaktubuha, nitaziandika rehema zangu, lilladhina yattaquna, kwa watu wenye ucha Mungu, wanaojua kukosa wakaomba msamaha, wakatubia, wakajirekebisha, wakaheshimu na kufuata utaratibu wa Allah. Hao ndo wacha Mungu. Nitaziandika rehema zangu kwa wale wacha Mungu, alladhina yattaquna, wanaomcha Mungu, wayutuna zakata, wanachuma mali kwa halali alafu wanatoa zaka. Hao ndo nitawaandikia rehema zangu. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zangu wanaziamini.
Kuna vigezo vitatu hapo vya mtu anayetaka kurehemewa. Aishi duniani pake kwa kufuata utaratibu halali wa Mola Muumba, la kwanza. Pili, kuna ibada ya mali, achume kwa halali, achume amiliki, na hicho alichomiliki kina masharti ya kwamba kitolewe zaka kikifikiwa na vigezo. Na tatu, Allah huleta mwongozo wake, kashusha vitabu kwa njia ya wahai, kawapa mitume wake. Watu wanaotaka rehema za Mungu waheshimu maagizo ya hivyo vitabu. Ukiamrishwa jambo humo utekeleze, umekatazwa jambo humo ukubali kukatazika, na maagizo mengine, ukiraghibishwa jambo uraghibike, ukionywa uonyeke. Hayo tu, wewe utakuwa huna ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fuata utaratibu, toa zaka kwenye mali yako, ujitakase kwenye nafsi yako na mali yenyewe. Na tatu, uziheshimu na kuzifanyia kazi aya zake. Hawa ndio watakaopata rehema za Allah. Alladhina, akaendelea kuwasifia watu wako Musa, nitakao warehemu ni wenye vigezo hivi. Alladhina, hata kama wewe umekufa, watu wako wana wa Israeli nitawarehemu wale ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, watakuja kukubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika. Anazungumzwa Muhammad hapo kabla hajaja. Wataendelea watu wako wana wa Israeli Musa kupata rehema zangu kwa vigezo hivi: wafate utaratibu, watoe zaka, waziamini na kuzitekeleza aya zangu kwa muda wote, hata akija huyo mtume wa mwisho asiyejua kusoma na kuandika, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, mtume ambaye watu wako wanamkuta nimeandika sifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Na wakati anaambiwa Musa, Injili wakati huo haijaja. Lakini Injili ni kitabu kilichotumwa kwa wana wa Israeli na Taurati ni kitabu kilichopelekwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli na hizi tabia zao za ukorofi ukorofi zote hizi, ataadhibiwa yule anayestahiki kuadhibiwa, lakini mipaka ya rehema za Allah ni mipana, wanaweza wakarehemewa, wawe walaini, wakiikuta haki popote wakubaliane nayo. Hivyo ndo vigezo vya kwamba wastahiki kurehemewa. Hawakuvikubali basi watapata adhabu, kwa sababu watakuwa wanaitaka wenyewe. Nitawaandikia rehema zangu wale watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, alladhi, ambaye yajidunahu maktuban indahum, wanamkuta ameandikwa kwenye mbele yao, fi Taurati wal Injil, kwenye vitabu vyao walivyonavyo vya Taurati na Injili. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atawaamrisha yale mambo yote mema anayoyataka Allah. Wayanhahum anil munkari, atawakataza maovu yote ambayo Allah hayataki, kama yalivyo kwenye Taurati na Injili, na yeye atafanya hivyo hivyo. Wayuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia vitu vyote vilivyo vizuri, pamoja na vile ambavyo wao wameharamishiwa kwa kutiwa adabu. Akija mtume huyo atawaruhusu watumie. Yuhillu lahum tayyibati, atawahalalishia vile vitu ambavyo kwa asili ni vizuri. Wayuharrimu alaihim alkhabaitha, akija mtume huyo atawaharamishia vitu vyote visivyofaa vibaya. Wayadau anhum israhum, atawaondolea magumu walionayo. Wal aghlala allati kanat alaihim, na yale mapingu na makongwa waliofungwa. Yani kuna sharia nyingine zimeshuka kwenye Taurati kwa ajili ya wana wa Israeli kwa kutiwa adabu kwa makosa yao, kwa jeuri zao. Akija mtume huyo wa mwisho, yote yale atayaondoa. Vigezo vya huyo mtume vimewekwa kwenye Taurati na Injili, sifa yake, wasifu wake, makuzi yake, yatakayojiri wakati atakapopewa utume, atahama mji aliyozaliwa aende mji mwingine, yote wameandikiwa kwenye vitabu vyao. Akija huyo wamwamini, wamfuate. Kwa hiyo Mtume Muhammad analazimika kuaminiwa na wana wa Israeli.
Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule Mola ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, la yasma'u bi min hadhihi al-ummati yahudiyan wala nasraniya, hatosikiapo habari za utume wangu kwenye umma huu wa mwisho, maana huu wote ni umma wa mwisho wa Mtume Muhammad. Hatosikiapo habari za utume wangu kwenye umma huu, yahudiyan wala nasraniya, Myahudi yoyote wala Mkristo yoyote, asikie kwamba zama hizi ameletwa yule mtume wa mwisho Muhammad. Thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu Myahudi huyo au Mkristo huyo akafikwa na mauti, hakutaka kuamini kile nilichotumwa kwacho, hakutaka kufahamu ujumbe niliyokuja nao. Kama Myahudi au Mkristo kasikia habari za mtume wa mwisho, halafu akakataa kumwamini mpaka mauti yakamkuta, illa kana min ashabi nar, mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Wanalazimika Mayahudi wote, Wakristo na watu wa dini zote wauamini utume wa Muhammad na wafanyie kazi maagizo ya kitabu alichoteremshiwa. Kwa hiyo huyo mtume sifa zake ndo hizo, yaamuruhum bilma'rufi, atawaamrisha mema yote yanatokiwa kwa Allah. Wayanhahum anil munkari, atawakataza maovu yote ambayo hayatakiwi. Wayuhillu lahum tayyibati, atawahalalishia mazuri yote ambayo kiasili ni mazuri, lakini wao waliharamishiwa kwa sababu ya makosa yao kama kutiwa adabu. Wayuharrimu alaihimul khabaitha, na atawaharamishia yale yote ambayo ni mabaya. Wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim, atawaepesishia yale mazito waliopewa kwenye sharia yao na yale mapingu au makongwa waliofungwa kwenye shingo zao, yale mambo magumu waliopewa kwa sababu ya jeuri zao. Huyu mtume wa mwisho atawarahisishia kwenye dini yake. Falladhina amanu bihi, basi watakaomwamini mtume huyo, waazzaruhu, wakamsapoti, wakampa nguvu. Nguvu ya mtawala au kiongozi ni mashirikiano mazuri na anaowaongoza. Kusikia taifa lina nguvu kwamba wanaoongoza na wanaoongozwa wako pamoja, wanashirikiana. Raia wanatoa ushirikiano kwa viongozi wao. Kwa hiyo wale watakaomsapoti mtume huyo akija, wanasaruhu na wakamlinda, kwa sababu watakuwa na maadui. Watakaokubali kumlinda, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata na nuru ambayo imeteremshwa naye, ni kitabu cha mwongozo Qur'ani. Wakiwa na sifa hizi, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa katika watu wako Musa. Kwa hiyo haya akaambiwa Musa habari za Muhammad na kazi zake kabla Muhammad mwenyewe hajaja, na kapewa moyo kwa kuomba sana kuwaombea watu wake. Allah akamwambia, rehema zangu mimi ni kunjufu, ziko kila pahala, zimemwenea kila mtu, lakini wala watakaokuwa wakorofi hawatostahiki hizo rehema. Watakaokuwa wako tayari kurehemewa watarehemewa kwa vigezo kama vilivyotajwa hapa chini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan inna hudna ilaik. Ni dua miongoni mwa dua aliomba Nabii Musa baada ya watu 70 kupewa adabu, punishment. Kaomba waktub lana, tuandikie, tufaradhishie, tuwajibishie, fi hadhihi dunya, katika dunia yetu hii hapa tunapoishi sasa hivi, hasanatan, mazuri ya dunia, kama tunavyoomba sisi, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mola wetu tupe mazuri ya dunia kwa sababu ndo tupo, Tunufaike nayo, na utupe mazuri ya akhera, kwa sababu ndiko tunakoenda, tufarijike kwenye maisha ya milele. Waqina adhaba nar, na utukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo Nabii Musa pia naye aliomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, waktub lana fi hadhihi dunya hasana, tuwajibishie nasi mazuri ya dunia hii, wa fil akhirah, na akhera pia mazuri yake utuwajibishie, tupate mazuri ya dunia na mazuri ya akhera. Hadha min jumlati duai Musa alayhi salam, hii ni katika jumla ya dua ya Musa ukiunganisha na aya tuliyomalizia jana. Haya ni maombi Musa kaomba kumwomba Allah. Ai, maana yake anamaanisha haqiq wa athbit lana fi dunya hasanatan, tupe, tuhakikishie, tuthibitishie mazuri ya duniani. Haya mazuri ya duniani na sisi tunayataka, usitunyime, tupe mazuri ya duniani kwa sababu ndo tupo. Wa fil akhirati hasanatan, na utuhakikishie mazuri ya akhera kwa sababu ndiko tunakokwenda na ndiko kunako maisha ya kudumu. Duniani tuishi vizuri na huko tukaishi vizuri. Inna hudna ilaika, sisi tumenyooka, tumefata muongozo wako, tunaelekea kwako, tunafuata taratibu zako. Hii ni desturi ya watu wema, wanakuwa si wa binafsi, wakiomba huomba dua ya jamii, ya majmui sote tunakuomba, yeye na wanaomfuata. Wale ambao wanataka makusudi waadhibiwe wanatoka wenyewe, lakini wewe ukiwa uko pamoja na mtume, unamwamini Allah, umemkubali mtume wake, akiomba mtume wa Mungu dua ya jumla inawapata wote wanaohusika. Wale wanaostahiki rehema za Allah watakuwa wameingia. Tupe mazuri ya duniani na tupe mazuri ya akhera. Inna hudna ilaik, sisi tumepokea hidaya, mwongozo wako, na tunaufuata mwongozo wako, tunatekeleza yale ambayo unayataka, ambayo tukirudi kwako tutapata radhi yako. Yani tubna warajana ilaika, tumetubu Mola wetu makosa yaliyotendeka na tunarejea kwako. Min jamii dhunubi, tunaachana na dhambi zetu zote, tunatubu kwa sababu ya dhambi zetu zote. Maneno kasema Mtume, maana ni mazoezi, ni zoezi la mara ya ngapi hilo? Kule kulikotendeka kosa la kuabudiwa ndama, waliambiwa watubu wale waliofanya makosa. Hatua ya pili, Allah kawawekea masharti, chagua basi katika watu wako waje kule. Kaenda nao kule pia wakafanya maudhi, wakapewa adhabu. Hii hatua ya tatu sasa anawawakilisha mwenyewe mtume wa Mungu, anaomba kwa niaba ya watakaostahiki kusamehewa, yeye anawaombea msamaha. Kwa hiyo baada ya maombi haya ya Nabii Musa, Allah akamwambia mtume wake, qala, yani qala Allahu, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuombwa na mtume wake, adhabi, adhabu zangu mimi, usibu bihi man ashau, humfikishia ninayemtaka. Na anayemtaka Allah, sio kwamba kuna wengine kawachukia tu kwamba huwa anataka waadhibu, wanataka wenyewe. Wako katika waja wake watu wanaostahiki kuadhibiwa, kwa hiyo hao ndo wanaoadhibu kwa sababu wanastahiki. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake Musa, mimi nimekuumbeni nyote katika maumbo mko sawa sawa, lakini kwenye tabia mnatofautiana, kama ilivyo kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, baada ya kuumbwa mkawepo juu ya ardhi hii, Miongoni mwenu wako makafiri, yani wanamkataa moja kwa moja muumba wao, wanakatisha mahusiano kabisa, hawamuelewi, hawamtambui, wanakaa maisha ya kiuadui viumbe na muumba wao. Sasa wao utawaombeaje msamaha? Unaanza anza vipi? Na wenyewe wamekataa, wamekufuru, hawamtambui aliyewaumba. Hataki waagiza jambo hawatekelezi, wanakataa. Unaanzaanzaje kuwaombea watu kama hawa? Hawafahamiani na aliyewaumba. Kwa hiyo hawa wanastahiki adhabu na huna nafasi ya kuwaombea. Kwa hiyo katika watu hata kama unawapenda, wako ambao wanastahiki adhabu na Allah atawaadhibu. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa, kakithirisha sana kuwaombea kheri, hidaya watu wake wa karibu, kwenye familia, wazee wake. Lakini Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, weye mtume tu nimekutuma, huna uwezo wa kumuongoza kila unayempenda, kwamba huyu nampenda natamani aongoke, yeye ndo hataki kuongoka, unambebaje sasa? Innaka, wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumpa hidaya, kumuongoza unayempenda. Kila unayempenda aongoke, huwezi kufanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hataki. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah yeye humuongoa katika waja wake yule anayetaka kuongoka. Anayetaka mwenyewe na yeye ndiye anayemtaka. Anayekataa mwenyewe Allah hamlazimishi. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe ni mtume lakini huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah humuongoa anayemtaka yeye, na anayemtaka yeye ni yule mwenyewe anayetaka. Wa huwa, na yeye Allah katika miongoni mwenu waja wake, a'lamu bil muhtadin, anawajua ambao wana element za kukubali hidayah. Anaweza mtu kazaliwa kwenye ukafiri, kalelewa kiukafiri, kashibishwa mikakati ya kuichukia haki, lakini Allah anamjua huyu ni mwelekevu, moyo wake uko salama, anaelewa masomo, huko huko akampa hidaya, akaja kwenye haki. Na mwingineo anazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, akalelewa Kiislamu, akasomeshwa, lakini Uislamu akauchukia na akaukataa na mkashindwa kumbakisha katika haki. Kwa hiyo wako wanaostahiki kuadhibiwa kweli na wako wanaostahiki rehema ya Allah kweli. Huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda, ila Allah anamuongoa anayetaka aongoke, kwa sababu anawajua mwenyewe Allah viumbe wake wale ambao wanao uwezo wa kupokea hidaya. Sio zawadi, hidaya ni mwongozo, the guidance. Hata awe kwenye ukafiri, Allah anamjua mja wake huyu ni mwelekevu, anafahamu, basi huko huko atafanya sababu ampelekee hidaya na hunyooka. Akaja akawashinda waliozaliwa kwenye dini, katoka kwenye ukafiri, lakini akiingia kwenye haki anaingia mazima, wanasema watu wa mjini. Anakuwa ni mtiifu, mtekelezaji wa mambo yote, hata akawashinda wale waliozaliwa huku kwenye dini. Kwa hiyo hapo kaambiwa Nabii Musa, adhabu usibu bihi man ashau wa rahmati wasi'at kulla shay, adhabu zangu humfikishia ninayemtaka kumfikishia, na rehema zangu zimekienea kila kitu hapa ulimwenguni. Qala taala, amesema Allah mtukufu, amma adhabi, ama adhabu zangu, usibu bihi man ashau min ibadi, humfikishia ninayetaka kumwadhibu katika waja wangu. Yule nitakayetaka kumwadhibu itamfika adhabu yangu, hana mtetezi wala muombezi. Wa amma rahmati, na ama rehema zangu, faqad ammat khalqi kulluhum, rehema zangu zimewaenea viumbe wangu wote, viumbe wangu wote wazuri na wabaya, rehema zangu zimewafunika.
Anayezikataa mwenyewe ndo hatozipata, lakini anayetaka rehema ya Mungu hata awe mbaya namna gani, Allah anamsamehe akishakubali kujirekebisha, kama alivyosema qul, sema ewe Mtume. Halafu hii kul ya hapa tofauti na zile kul nyingine za kumtuma. Hii sio ya kumtuma, hii ni kwamba wanafikishiwa ujumbe viumbe wote kwa kupitia huyu mtume aliyetumwa. Qul, sema ewe mtume, ufikishe ujumbe wangu kwa watu kwamba mimi Mola wao nawaambia hivi, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Yani hapo anayesema ni Allah mwenyewe, hakutumwa mwakilishi. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya fujo, mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu kwa kufanya makosa na maasia. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi za aina zote, ushirikina, mauaji, dhuluma na kila kitu. Hajamwekea mtu mipaka yoyote katika waja wake. Kosea utakavyokosea, ukikubali kujirekebisha, hakuwekei obstruction, anakusamehe. Sasa hii anakataa mtu mwenyewe. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu kwa makosa. La taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Kwa hiyo rehema zake kweli zimekienea kila kitu, kila mtu anaweza akapata rehema ya Allah kwa aina yote ya maudhi ulofanya. Madamu uko hai, akili yako timamu, jirekebishe tu, umalizie vizuri, hujawekewa pingamizi. Lakini mtu mpaka yanamfika mauti, yeye na makosa yake anaenda nayo, huyu ndo anastahiki kuadhibiwa, huyu ndo Allah anataka amwadhibu. Vipaji vyote alivyopewa havikumsaidia. Ana akili, ana moyo, ana ubongo, kasoma, alafu bado anaenda na ujinga wake. Anastahiki kuadhibiwa kweli. Lakini Allah anamwambia mtume wake Musa, ama adhabi, ama adhabu zangu, usibu bihi man ashau min ibadi, nitamfikishia adhabu zangu ninayemtaka kumwadhibu katika waja wangu. Wa amma rahmati, na ama rehema zangu, faqad ammat khalqi kulluhum, zimewaenea viumbe wangu wote wote, wakitaka kutumia fursa ya kwamba ni warehemu, nitawarehemu. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wa fi nisbati al-isabati ila al-adhabi bisighati al-mudari', kwa mnasaba wa kuinasibisha adhabu kwenye sigha ya mudhari', imezungumzwa adhabu kwa kitenzi kinachoendelea. Adhabi usibu bihi man asha, siku zote adhabu yangu humfikishia yule ninayetaka kumwadhibu. Imekuja kwa sigha ya mudhari. Wa nisbatu as-saati ila rahmati bisighati al-madhi, lakini ukunjufu wa rehma za Allah umezungumzwa, umewakilishwa kwa sigha ya madhi, kitenzi kilichopita. Rahmati wasi'at, adhabi usibu bihi man ashau wa rahmati wasi'at kulla shay. Hii rehma kupelekwa kuwasilishwa kwa lugha ya kitenzi kilichopita, idhanun ni kujulishwa sisi, bi anna rahmata, kwamba rehema za Allah taktadhi dhati, taktadhi adhati, rehema za Allah zinakidhi au zinapelekea dhati ya kitu chenyewe.
Na kitu chochote katika Qur'ani kikizungumzwa kwa madhi, maana yake kinazungumzwa kwa maana huo ndio uhakika wenyewe, hivyo ndivyo itakavyotendeka. Wa amma aladhab, ama adhabu, fabimuktadha maasi alibadi, adhabu huwa inamfika mtu kwa muktadha wa makosa yake ambayo hataki kujirekebisha, hapendi kuachana nayo. Kwa hiyo wakati wowote ukikosea, una alama ya kosa, utastahiki uwajibishwe kwa kosa lako. Lakini ukijirekebisha kwa kosa lako ndani ya wakati muwafaka, basi Allah hufuta ghadhabu zake zote na akakugubika kwa rehema zake, ukamalizia vizuri. Fasaaktubuha, kwa hiyo hizo rehema zangu ambazo zinaweza zikampata yoyote, hata aliyenikosea, fasaaktubuha, nitaziandika rehema zangu, nitamuwajibisha nazo rehema zangu, lilladhina yattaquna, wale watu wanaokubali kuishi maisha ya takwa, ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kufuata utaratibu, uishi kwa mujibu wa utaratibu halali wa dini ya Allah. Rehema zangu watazipata watu wenye ucha Mungu, wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao, walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wakisomewa aya zangu au wakizisoma wenyewe wanaziamini na wanazifanyia kazi. Ukisoma aya za kitabu cha Allah ukikuta amri, hiyo amri inakuhusu, ndo unaamrishwa wewe uitekeleze. Kudharau kutekeleza amri, hayo ni makosa, sasa ni maasi, unamgomea nani? Na wewe ndo uliamrishwa. Ukikuta kuna katazo kwenye kitabu cha Allah na wewe ni mu'min, basi ujue ndo unakatazwa wewe. Sasa jambo ushakatazwa halafu unalifanya, unamkomoa nani? Ni kosa lako mwenyewe. Kwa hiyo wale ambao aya zangu wanaziamini, na ishara ya kuziamini aya ni kwamba unaendana na miongozo yake, maagizo yake, hao ndo watakaopata rehema ya Allah. Sio usiibe, anasema nitaishije sasa? Kwani huwezi kuishi bila ya kuiba? Usifanye makosa, asema nani asiyefanya makosa? Ina maana unaungana na wenye kufanya makosa. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Ukitaka rehema za Allah ni pana, zinapatikana wakati wowote, lakini sote uwe tayari. Rehema zake Allah zimekienea kila kitu. Yaani anazungumza Allah, fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Ai, maana yake saaj'alu hadhihi rahmata, nitazijalia hizi rehema zangu khasatan makhsusi fil akhirah, katika maisha yajayo ya akhira. Khasatan fil akhirah, rehema zangu makhsusi zitaonekana huko akhera. Billadhina, kwa wale watu ambao yattaquna alkufra, wakiwa hapa duniani wanaogopa kukufuru, wanajikinga na kufuru. Walmaasi, na wanakimbia kumwasi Allah. Kuasi ni kutokutii maagizo, disobedience ndo maasi. Ukiambiwa fanya, usipofanya ndo umeasi, maana umeamrishwa ukakataa kutekeleza. Ukiambiwa usifanye alafu wewe ukafanya lile ulilokatazwa, maana ndo umeasi, umekataa kutekeleza agizo. Kwa hiyo wale wanaoogopa ukafiri na wanaoogopa kwenda kinyume na maagizo ya Allah, wayutuna zakata, na wakawa kwenye machumi yao na umiliki wa mali wanatoa zaka. Yutuna zakata amwalihim, wanatoa zaka za mali zao, wanafata utaratibu, wanamtii Allah, halafu wanatoa zaka kwenye mali zao. Wayusaddiquna bijamii alkutub wal anbiya, halafu aya zetu wanaziamini, kwa maana ya kwamba wanawaamini mitume wote niliyowatuma na vitabu vyao nilivyowapa vya mwongozo. Yusaddiquna bijamii alkutub, wanasadiki vitabu vyote nilivyoteremsha.
Wal anbiya, na wanawasadiki manabii niliyowapa hivyo vitabu. Kama sisi tulivyoambiwa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatumbagui yoyote katika mitume aliyowatuma Allah, wote tunawakubali. Tunasomewa kwenye Qur'ani habari ya Adam, Idrisa, Nuhu, Hud, Saleh, wote tunakubaliana nao ni mitume waliotumwa na Allah na wamekuja kufanya kazi ya kuwalingania watu, kuwatoa kwenye viza, kuwapeleka kwenye nuru. Sasa mwingine anayejipa ufundi akawatenga na kuwabagua, asema huyu namkubali, huyu simkubali. Kwa vigezo gani unamkubali unayemkubali, na kwa vigezo gani unamkataa usiyemkubali? Madamu wametumwa wote ni mitume halali, kazi zao ni kazi sawa, zinafanana. Huna mamlaka ya kusema huyu simtambui, huyu nimemchukia, huyu hivi. Waamini mitume wote na vitabu vya mwongozo walivyopewa. Allah asema atawaandikia rehema zake watu wenye mwenendo kama huo. Alladhina, hawa ni watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Sasa hivi uko nao Musa, lakini hawa ulionao wataondoka, ila watazaa watoto, watajukuu, watapata na virembwe, watatokana na Banu Israili. Lakini rehema zangu kwa kizazi cha wana wa Israeli zitakuwepo nao hata watakapokuja kumkuta huyo mtume wa mwisho. Alladhina yattabi'una ar-rasula, nitawaandikia rehema zangu katika watu wako Musa, wale watakaokuja kukubali kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiya, mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, anamaanishwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haulai alladhina tanaluhumur rahmata, hawa watu ambao katika umma wako, katika kabila lako, katika watu wako watakaopata rehema zangu, humul ladhina, ni wale ambao yattabi'una Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, hata huko mwisho wa ulimwengu watakuja kukubali kumfuata Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. An-nabiy al-arabi, mtume wa Kiarabu, al-ummi, asiyejua kusoma na kuandika, alladhi la yaqra'u wala yaktubu, ndo maana yake. Al-ummi ai maana yake alladhi la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma palipoandikwa wala hajui kuandika anachokifahamu yeye. Hatakuja mtume huyo, watakaomkubali hao ndo watapata rehema zangu, watakaomkataa na mimi nawakataa, nitawaadhibu hata kama watu wako Musa. Qala al-Baydawi, amesema mwana wa chuoni Baidawi, wa innama sammahu rasulan bilidafati ila Allah ta'ala, amemuita rasul kwa kumtegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndiye mursil, anayetuma, na huyo atakuwa katumwa na mtumaji ndo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu akatia na jina jingine wa nabiyan, akamuita nabii kwenye maneno hayo hayo, bilidafati ila alibadi, kwa kumtegemeza kwa watu. Nabii huwa ni kiongozi anayeongoza watu kwa mwongozo wa Allah watu wake. Kwa hiyo kaitwa majina yote mawili, yattabi'una rasula nabiyal ummiya. Kwa hiyo rasul huwa inategemezwa kwa Allah na nabii inategemezwa nafasi yake kwa watu wake. Alladhi, huyu ni nabii ambaye yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, watu wako Musa wanakuta taarifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao wanavyosoma vya Taurati na Injili. Taurati ni kitabu cha mwongozo kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Musa. Injili ni kitabu cha mwongozo wa Allah kwa wana wa Israeli, kapewa Nabii Isa. Pia Nabii Musa na Nabii Isa wote ni wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wameandikiwa taarifa za huyo mtume atakayekuja akhiri zamani, wanakuta taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Akija huyo watalazimika wamkubali, wamfuate. Watakaomkataa na mimi nawakataa. Ndio maana yake. Ai, maana yake Alladhi, huyu ni mtume ambaye yajiduna na'tahu wa sifatahu, wanakuta sifa zake mtume huyu fi Taurati wal Injili, zimeandikwa kwenye kitabu cha Taurati na zimeandikwa kwenye kitabu cha Injili. Mpaka na hii ya kwamba hajui kusoma na kuandika, ndivyo alivyosifiwa kwenye vitabu hivi. Mtume atakayekuja akhiri zaman hajui kusoma na kuandika, lakini atapewa maagizo ya Allah, atayatoa moyoni. Anayopewa anahifadhi moyoni na anaongea na watu. Yote ni alama walizopewa, akija wasije wakababaika wamfahamu. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir kwenye aya hii kasema, hadhihi sifatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hizi ndo sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi kutubil anbiya, kwenye vitabu walivyopewa manabii waliotangulia kabla yake. Kabla hajaja wametaarifiwa, mtume wangu wa mwisho atakuwa hivi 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 hivi. Basharu umamahum, manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wanawabashiria umati zao, watu wao, kwamba mtume atakayeteuliwa akhiri zaman wasifu wake uko hivi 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 hivi. Manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, basharu umamahum, wamewabashiria umati zao bibi'ithatihi, kuja kuteuliwa kwake mtume huyu wa mwisho. Wa amaruhum bimutabaatihi, na manabii waliotangulia kabla hawajaondoka waliwaamrisha watu wao, watakao muwahi kati yenu mtume huyo wanapaswa wamfuate. Walam tasal sifatuhu, hazikuacha sifa zake, maujudatun fi kutubihim, zinakutikanwa kwenye vitabu vyao, wanasoma. Yaarifuha ulamauhum wa ahbaruhum, wanawachuoni wao wasomi na wale viongozi wao wa dini walikuwa wanazielewa, wamezihifadhi kabisa sifa za mtume wa akhiri zamani, kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, walikuwa wametingwa watu wa kitabu na washirikina, dini zao wanakiri zina makosa, ni mbovu, lakini pia walikuwa wanakiri hawana uwezo wa kurekebisha makosa hayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu. Kuna ubainifu walikuwa wanausubiri. Ayu bayinatin hii, ulikuwa ni ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanajua atakuja mtume kutoka kwa Allah, atateuliwa mtume kabla ya dunia kwisha, mtume wa mwisho, yatlu suhufan mutahhara, atakayetusomea kitabu safi hakina makosa. Huyo akija tutarekebisha haya makosa tulionayo. Kwa hiyo watu wa kitabu si wageni na hili, walikuwa wanalifahamu na walikuwa wanalisubiri, wanamsubiri mtume almab'uthu fi akhiri zaman, atakayepewa utume kwenye zama za mwisho, ndo huyo Muhammad. Mitume waliotangulia walikuwa wanawahusia umati zao, atakuja mtume huyo, sifa zake ni hizi, munapaswa mumkubali, mumtii, mumfuate. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atakuwa anawaamrisha mambo mema yote anayoyataka Allah atakuamrisheni. Wayanhahum anil munkari, atakuwa anawakataza maovu yote yasiyotakiwa, mumsikilize na mumtii. La yaamuru illa bikulli shay'in, hatoamrisha akija mtume huyo ila kila kitu mustahsan, kilichokuwa ni kizuri kwenye maisha ya watu, kinapendeza na Allah kakiridhia, basi yeye atakuwa anakuamrisheni. Wala yanha, na atakuwa hakatazi jambo mtume huyo illa an kulli shay'in qabihin, isipokuwa kila atakalolikataza litakuwa ni baya na Allah halitaki. Kabla hajaja wanaambiwa sifa zake mtume huyo atakuwa yuko hivi hivi hivi. Mengine atakayoyafanya, wayuhillu lahumu tayyibati, kuna mambo mazuri tu katika maisha kama vyakula, anasa, starehe, nzuri za halali zinazokubalika, atakuhalalishieni kila kilicho halali anachokiridhia Allah, mtume huyo atakuhalalishieni. Vingine wakati huo wapo mitume wao vilikuwa ni marufuku, wamepigwa marufuku, lakini ni kwa sababu ya dhulma zao, kama tunavyopitia kwenye aya tofauti tofauti. Kwa jeuri zao wakaambiwa hichi marufuku, tunakutieni adabu, hichi msitumie. Lakini akija huyo mtume atakufungulieni kila cha halali, mtakuwa kwenu ni ruksa. Yuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia watu wote duniani vitu vizuri. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, na atawaharamishia watu vitu vibaya visivyotakiwa. Yuhillu lahum ma harrama alaihim, ma hurrima alaihim, akija huyo mtume atawahalalishia wana wa Israeli baadhi ya vitu ambavyo wameharamishiwa kwa sababu maalum kwenye Taurati, yeye atakuja kuviruhusu. Minal ashiyai at-tayyiba, katika vitu ambavyo kimsingi vilikuwa ni vizuri, kama tulivyoambiwa, wa ala alladhina hadu harramna alaihim, watu wana wa Israeli tumewaharamishia atayibati, vitu vizuri. Wa minal baqari wa minal ibli wa minal baqari wal ghanami, na katika nyama za kama ng'ombe na mbuzi, haramna alaihim shuhumahuma, tumewaharamishia kutumia shahamu zake, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo waliharamishiwa mpaka kula steki, nyama steki safi wasile, wale utumbo, nyama iliyochanganyika na mifupa na vitu kama hivyo. Allah akasema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, tuliwapa adabu ya kuwaharamishia vitu vizuri kwa sababu ya jeuri yao tu, na tunachosema ni kweli. Kwa hiyo akija huyu atawahalalishia hicho ruksa, hicho ruksa, hicho ruksa. Kwa hiyo atawahalalishia, yuhillu lahum ma hurrima alaihim. Akija huyo mtume wa mwisho atawahalalishia vitu ambavyo walikuwa wameharamishiwa, min al-ashyai tayyibati bishuumi dhulmihim, katika vitu vizuri walivyoharamishiwa kwa sababu ya makosa yao wakati wa adabu. Wa yuharrimu alaihim, na akija mtume huyo atawaharamishia ma yustakhbathu min nahwi dami, vitu ambavyo kwa hakika nature yake ni vibaya, kama damu, walmayitati, au mnyama aliyekufa mwenyewe, walahmil khinziri, na nyama ya nguruwe. Hivi vitakuwa ni haramu kwa sababu toka hapo ni vitu vibaya kwa matumizi ya binadamu. Wayadau anhum israhum, kuna mambo magumu katika sheria ya dini yao, lakini mtume huyo wa mwisho akija atawaondolea magumu hayo. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale mapingu yaliyokuwa yamefungwa kwao, atawaondolea magumu magumu yote. Yani yukhaffifu anhum ma kullifuhu, atawaepesishia yale majukumu waliokalifishwa nayo, minatakalifi shaqa, katika taklifu za kisheria ambazo ni ngumu, allati, ambazo tushabihu al-aghlal, zinashabihiana na mtu ambaye mikono yake haiko huru, imefungwa pingu. Kakatli nafsi fi tauba, sharia yao imewaandikia ili ukubaliwe toba yako uuawe. Kitendo cha kuuawa ndio itakubaliwa toba yako, kama walivyofanya kosa la kuabudia ndama, ilikuwa ni sheria kwenye kitabu chao. Lakini akija huyo mtume wa mwisho, sharia ngumu kama hizi atawaondolea, ndo zimeitwa al-aghlal, kama pingu au makongo waliokuwa wamefungwa. Waqat'i mawdhi an-najasa, sharia nyingine ngumu, wameambiwa wachunge sana kuingiwa na najisi kwenye miili yao. Kama mwili wako utaingia najisi, pale ilipoingia pachongwe kwa kisu. Kama sisi tunaambiwa mkojo ni najisi, lakini unaosha tu mwenyewe, hata hukupata sabuni, maji matupu unaosha, unajisikia uko safi. Wao wanaambiwa ule unyeti wa kujikinga na najisi, ikikuponyoka ikiingia mwilini kwako, kwa mfano umekojoa ikaingia kwenye mguu, pale ilipoingia chonga, hapatakiwi. Sasa hiyo sharia ngumu yetu sisi, unaosha tu, haina shida.
Osha basi uwe safi, jitayarishe, kasali, kafanya ibada. Wao sharia zao zilikuwa ni ngumu kama wao wenyewe nyoyo zao zilivyokuwa ngumu. Qat'i mawdi'i najasati min athawbi walqisasi fil qatil. Nguo ikiingia najisi unaambiwa uikate pale palipoingia najisi. Sasa nguo yako pamba ya nguvu mwenyewe umenunua jana, imeingia mkojo, uinyofoe, inakuwaje sasa? Hapa unaambiwa osha tu, sugua kidogo, iondoke ladha yake, harufu na aini yake. Walqisasi fil qatil, na hukumu nyingine ngumu ni kisasi kwenye kesi ya mauaji. Kaua lazima na yeye auawe. Walqisasu fil qatili amdan, kisasi cha mtu aliyeua kwa maksudi lazima na yeye auawe. Sharia yetu sisi imesema wazi kwamba waman kutila mazluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatli, anayeuawa kwa kudhulumiwa, wali wa marehemu tumempa nguvu ya kisheria. Anaweza akasema basi ni makosa ya kibinadamu, ndo keshakufa, tumemsamehe, atoe fidia. Ni wepesi kwenye sheria yetu sisi alokuja nayo Muhammad. Kana alqatlu au khata, yani wasema katika sheria ngumu walizokuwa nazo watu wa kitabu, walqisasu min alqatili amdan kana alqatlu au khata. Kwenye sheria ya Taurati aliyeua lazima auawe na yeye, sawa sawa kama kaua makusudi au kaua kwa bahati mbaya, auawe madam kasababisha kifo. Hizi ni sheria ngumu kwenye Uislamu, zimepesishwa. Kwenye Uislamu hiyo mauaji iko katika hali nne. Kaua mtu, inawezekana kaua kwa makusudi iliyotakata au makusudi isiyotakata, au ni bahati mbaya iliyotakata au bahati mbaya isiyotakata. Hukumu zake zinakuwa tofauti tofauti. Ni wepesi kwa umma huu, lakini huko nyuma ilikuwa hakuna wepesi kama huo. Kaambiwa mtume huyo akija atarahisisha baadhi ya mambo, atawaondolea magumu. Washabhu dhalika, na mengineyo mengi yanayofanana na hayo. Falladhina amanu bihi, anaambiwa Nabii Musa yote haya hijapo yanamhusu Muhammad, lakini kabla hajaja Muhammad anaambiwa Nabii Musa, falladhina amanu bihi, katika watu wako atakayekuja kumwamini mtume huyo, waazzaruhu, akampa ushirikiano, wakamsaidia, wanasaruhu, na wakamlinda, wakamnusuru na maadui zake. Falladhina sadaqu bi Muhammadin, wale watakaomsadiki Muhammad, waadhamuhu, wakamtukuza, wakamweka kwenye adhama yake, ndio wakampa support. Kiongozi ambaye kakubaliwa na watu wake, wanampenda, bila shaka watamlinda tu, watamsapoti kwenye mambo yake. Wawakaruhu, alafu wakamuheshimu, wanasaru dinahu, wakainusuru dini yake aliyotumwa kuja kuifanyia kazi. Watakaokubali kumpa ushirikiano, watabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru aliyoteremshwa nayo. Nuru kwa hapa ni kitabu alichopewa, kaja na kitabu. Kwa hiyo kikisomwa muyaamini yaliyomo ndani ya kitabu na muyafanyie kazi. Kwa hiyo watakaokubali katika watu wa Musa, wana wa Israeli, kumkubali mtume huyo, wakamnusuru, wakampenda, wakamlinda, wakafuata Qur'ani yake, watabau Qur'anahu, wakaifuata Qur'ani yake almunir, ambayo ina nuru, wa shar'ahu almajid, na wakaikubali sharia yake tukufu. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa katika watu wa Musa na wasiokuwa wa Musa. Watakaomkubali mtume huyu kwa kiwango hiki, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa duniani na akhera. Allah tujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Humul faizuna bisaadati as-sarmadiyya, watakaomkubali mtume huyu ndio watakaofuzu kwenye maisha ya milele, maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya akhera. Kutokana na muda inshallah umesonga, tutaishia hapo. Aya inayofuata itakuwa ni ya darsa yetu itakayokuja baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Musa alichagua watu 70 kwenye kaumu yake aje nao kwenye miqati, kwenye Jabal Tur. Falamma akhadhatuhum rajfatu, watu wale 70 walipopigwa na tetemeko la ardhi, wakaletewa na sawaiq, ile radi, wakafa. Qala Musa alisema kumwomba Allah, rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya, ewe Allah, ungetaka ungetuadhibu mie pamoja na wao kabla ya hili tukio. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, unatuadhibu kwa makosa yaliyofanywa na wapumbavu wachache miongoni mwetu. Wamekosea wachache, walio wengi wamebaki katika taa, hawajakukosea. In hiya illa fitnatuka, lakini wanasema all in all, hii ni mitihani yako Allah, unatutahini waja wako. Tudhillu biha man tashau wa tahdi man tasha, kupitia mitihani yako unawaweka kwenye upotofu unaowataka na unawapeleka kwenye hidaya, kwenye uongofu unaowataka. Anta waliyuna, wewe ndiye mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, basi Mola wetu tusamehe na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora katika wenye kusamehe. Wewe Allah unasamehe kweli. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah, tuandikie mazuri ya dunia yetu hii na mazuri ya akhira. Inna hudna ilaik, sisi tunaelekea kwako, tunatubia kwa yale tuliyokukosea, tunakubali yale ambayo utatuamulia. Qala, hapo ndo mwisho wa dua ya Musa, inna hudna ilaik. Qala, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, adhabi usibu bihi man ashau, adhabu yangu humfikishia ninayemtaka, na ni kwa sababu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Ila wa rahmati wasaat kulla shay, rehema yangu ni pana kuliko hasira zangu. Rehema zangu zimekienea kila kitu, hata hao waovu wanaweza wakatumia rehema zangu wakitaka. Fasaaktubuha, rehema zangu nitawaandikia, lilladhina yattaquna, wale wanaomcha Mungu, wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao, walladhina hum biayatina yu'minun, na nitawaandikia rehema zangu wale ambao aya zangu wanaziamini, wanazifanyia kazi. Alladhina, hawa ni wale watu ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, watakubali kuja kumfuata mtume ambaye ni nabii asiyejua kusoma na kuandika, kiongozi kwa watu wake, atatumwa kwa watu na hajui kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, huyu mtu watu wako Musa wamemkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, kwenye Taurati na Injili. Yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, atawaamrisha mema na atawakataza maovu. Wa yuhillu lahum at-tayyibati, atawahalalishia yale ambayo kimsingi ni mazuri, yeye atayarejesha kwenye uhalali. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, mtume huyo akija atawaharamishia yale mambo ambayo ni mabaya kwa wanadamu. Wayadau anhum israhum, atawapunguzia uzito ulioko kwenye dini yao. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale magumu ambayo wanayo kwenye sharia ya dini yao atawaepesishia. Falladhina amanu bihi, basi wale watakaokuja kumwamini mtume huyo, waazzaruhu, wakampa nguvu kwa kumheshimu na kumtii, wanasaruhu, wakamlinda na maadui zake, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata Qur'ani ambayo ni kitabu chenye nuru alichoteremshwa nacho. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi nina swali moja ambalo hasa linahusu katika sehemu ya jana tuliyosoma.
Ni The best of my knowledge, yani kadiri ninavyofahamu mimi, siwezi nikaingia katika maamuzi ya Allah, kwa nini hawa ukawatreat hivi na hawa ukawatreat hivi, lakini ninavyofahamu mimi, wakoseaji wako wa namna mbili. Kilugha kuna mkoseaji anaitwa khati'un na kuna mkoseaji anaitwa mukhti'un. Khati'un ni mtu anayefanya kosa kwa makusudi, kapania sana. Mukhti'un hutengenezeka mazingira ya kufanya kosa, lakini hakusudii kuwa anaudhi, huwa ana nia njema na anataka kwa kheri, lakini kumbe alichokitaka kwa kheri kikawa ni kosa. Umenifahamu? Nitaprolong maelezo na mimi pia. Tukirudi kwenye mfano wa asili wa watu kufanya makosa kwenye historia ya kuumbwa kwa baba yetu Adam. Adam kaumbwa mpaka kakamilika, akapewa elimu, ukafanywa mtihani mbele yake. Yeye kapasi mtihani, malaika wameshindwa ule mtihani. Sasa kwa nini malaika anao kwa muda mrefu watiifu asiwape ile elimu, akaja akampa huyu? Utakuwa hata kama na wewe unamjaji huyu Allah, sometime kumbe na yeye anakuwa anafanya so au vipi? Allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Allah kampa elimu Adam, wala hakumweka ubaoni, akamwandikia notes, kamuelimisha, akawa anaijua elimu ya hivi vitu. Malaika wapo kwa muda mrefu kuliko Adam, kaumbwa jana au leo, yeye kajua, wale wameshindwa. Umenifahamu? Lakini hapo sio pointi yangu. Pointi yangu ni kwamba baada ya kufanyika ule mtihani akapasi Adam, wakafeli malaika. Allah aliwaambia malaika, basi mpeni heshima, toeni saluti kwa huyu bosi wenu. Malaika wametekeleza, Ibilisi kagoma. Umenifahamu mpaka hapo? Mmoja tu kagoma, wengi kwa mamilioni au mabilioni wametekeleza agizo. Turuke kidogo twende mbele. Adam naye baada ya kuondoka kwenye occasion ile akaambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarati fatakuna min adh-dhalimin. Eneo hili, shamba hili, kuleni mnachopenda, ila popote mtakapokuta mti wa aina hii msiukaribie. Bimaana ni restriction, msije mkala matunda ya mti huu. Haitoshi hiyo kuwa ni katazo. Na nani aliyekatazwa? Kapasi mtihani kule mpaka pewa saluti, mti huu musile. Faazallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Shaitani yule yule adui yao kaja kuwatelezesha, wamechuma tunda la ule mti wakalila yeye na mkewe. Kosa si kosa? Eh? Adamu hakukosea. Faasa Adamu rabbahu faaghawa. Qur'ani ndo inaelezea hivi. Adam naye kaasi amri ya Mola wake, kwa hiyo alikosea, kapotea. Lakini sasa Ibilisi kaambiwa msujudie, yani mpe heshima, kagoma. Kuna tatizo kusema sijaridhika, sipendi. Sasa kwa nini Ibilisi kalaaniwa, Adam kafundishwa maneno ya kuomba msamaha, kapendelewa? Unanifahamu vizuri? Sasa mtiririko siaki ya aya zote tunazosoma visa vya wana wa Israeli, tunafundishwa vituko vyao vya ndani ya nafsi zao. Ni watu watata, wakorofi. Kukosea kwa hawa wana wa Israeli si kwa bahati mbaya, ni ile elementi ya ukorofi wao wa asili. Wamesema yale kwa jeuri, hatukuamini, lan nu'mina laka hata nara Allah jara, usituzingue bwana, unamuona wewe peke yako, inashindikana vipi yeye kuja kuongea na sisi? Hicho kibri sasa, wakastahiki ile adhabu walopewa. Lakini Ibrahimu hakusema kwamba unanizingua bwana, nionyeshe.
Na alipoulizwa awalam tu'min, kwa lugha ya upole, ina maana huamini? Asema bala, hapana, naamini 100%, walakin liyatmainna qalbi, nataka vitu vya ziada Allah viongeze tumaanina katika moyo wangu, yani kiasi unionyeshe tu niridhike. Akaambia basi fanya zoezi 1 2 3, mimi huisha hivi kilivyokufa. Lile lilikuwa ni jambo ambalo liko kwenye imkani, possible. Kaonyeshwa Musa kaambiwa lan tarani, ulilolitaka sikukomalii, lakini hakuna uwezekano wa kufanyika, lakini usione kwamba ninakukatalia tu kwa roho mbaya, walakin ndhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ili uridhike kwamba haiwezekani, angalia ule mlima, nitajichomoza kidogo kwenye ule mlima kiaina ninavyojua mimi. Kama utastahimili mlima, basi na wewe utakuwa una uwezo wa kustahimili kuniona. Kilichotokea kakiri mwenyewe Musa. Umenifahamu eh? Ushanifahamu vizuri? Basi hiyo ndo hikma iliyopo. Walikosea kosa kubwa, ndo wakapewa adabu. Kwa makusudi wamekosea kwa jeuri. Yaani unatoka hapa unajichimbia huko, unakuja Mungu kasema, Mungu kasema. Kwa nini anasema na wewe ashindwe kusema na sisi? Unaona kama hoja yao ni ya msingi. Wameomba waonane naye physically, jambo ambalo ni muhali, lakini wameomba kijeuri, sio kwa adabu. Waliomba kwa adabu, wamejibiwa kiadabu vile vile, na mifano wakaonyeshwa. Kwa hiyo Adam kakosea, lakini kukosea kwa Adam kulitengenezeka mazingira yakamfanya asahau agizo alilopewa, na kwa sababu kakufanya makosa kwa kusahau, alipofanya kosa tu kaanza kutaradadi, fatafika yaksifani alaihima min waraqil janna. Wamejua wamekosea, wakatafuta njia ya kujirekebisha. Wamepewa maneno waombe radhi, wameyapokea na wakasema, wakasamehewa. Ibilisi hakukubali mpaka leo kuomba radhi kwa jambo lililotokea. Kila akiulizwa, mama na haka alla tasjuda idha martuk, jawabu zake za kishujaa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hakuna mahala ambapo alisema mimi nilifikiri unaambia malaika na mimi sio malaika, Mola wangu. Haya basi tekeleza. Angetekeleza ingekuwa yameisha. Lakini anasema iwe iwavyo, huyu mie simpi heshima, fanya unavyotaka. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wewe unaziona hizo hoja zimekaa sawa? Sasa kukosea kwa Ibilisi ni tofauti na kukosea kwa Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa ni mukhtiun, Ibilisi alikuwa ni khatiun, na hao ambao unawatetea walikuwa ni khatiin, sio mukhtiin. To the best of my knowledge najua hivyo, wallahu a'lam.
Mimi mwalimu mmoja tu, nataka niweke sawa tu.
Haya, naam.
Kutoka juzi hapa kwenye darsa nilipouliza lile swala langu, na baadhi ya watu waliniambia kundi.
Yake inavyozungumzwa ni kwamba kosa au dhulma uliomfanyia mtu, Allah haingilii kati kukusamehe mpaka yule mtu akusamehe mwenyewe, aridhie. Lakini mara nyingi huwa ni katika haki zinazorejesheka. Umenifahamu eh? Na nyingine hazirejesheki, lakini zinarejesheka kwa maneno, kama kuvunja heshima ya mtu, ulimtukana mpaka basi, halafu wewe mwenyewe ulotukana ukamwendea, ndugu yangu, nilipitikiwa, nisamehe. Halafu na yeye moyo wake kama ni wa kibinadamu, anajua dharura ya kibinadamu, akasema nimekusamehe. Lakini kuna mengine huwezi kumkabili binadamu ukamwomba radhi, shari yake huwa ni kubwa kuliko kheri itakayozaliwa. Kwa mfano kama unavyosema kuvunja nyumba, kuna namna mbili kuvunja nyumba. Kuna kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, eneo hili ninalitaka, pitisha doza, bomoa banda lake analoishi ukalivuruga. Akidai basi nijalie chochote nikapate pengine pa kuhamia, hupewi chochote kwa sababu wewe umevamia hifadhi ya serikali hapo, huna haki ya kupewa kitu. Lakini nyumba nyingine ni istiara, umeharibu ndoa ya mtu, Nimefahamiana jirani, umeanza kutoatoa misaada mpaka ukamlainisha mke wa jirani ukatoka naye, kama kajua kama hakujua. Hili si rahisi ukamkabili ukamwambia, ndugu yangu nisamehe, nilichepuka na mkeo sometimes, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo, kinadharia inaonekana ndo uungwana, lakini litakapopokelewa suala hili tofauti na lile ambalo ulimuibia mali, ukamwambia nilikuibia kitu fulani, kwa hiyo hichi nakurejeshea unisamehe. Hili linazaa shari, na pengine yeye ana watu wake, ndugu zake, mashabiki zake, na lugha nyingine za kisasa ana chawa wake. Litatambaa hili suala, kama kasamehe yeye, sisi hatukusamehe. Hili suala lina hisia kubwa kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo ukifanya kama hili, inatosha umkabili Allah mwenyewe, umuombe msamaha, utubie na utengeneze muamala wako na Mola wako vizuri. Allah mwenyewe anajua namna ya kufanya compensation, kumlipa aliyedhulumiwa na kumlipa dhalimu aliyefanya dhuluma. Mengine yanayorejesheka ni jambo la busara ukayarejesha kabisa mapema, halafu ndo umuombe radhi muhusika. Haya mengine si busara kuyaaridhia hadharani, yanazaa shari, fitina yake inakuwa kubwa. Mengine bora uyasitiri tu hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kwenda kuwalipa dhalimu na aliyedhulumiwa mbele ya safari. Lakini vitu vya malimali ndio tunatakiwa tuvirejeshe. Wallahu a'lam. Umenielewa vizuri? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil